City hamjambo? Kisumu City hamjambo? Amosou jodhurwa. Jodhurwa untie? Jodhurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi hewani nione watu wa Kisumu dala. Basi watu wa Kisumu dala, tuwajengee nyumba ya affordable housing. Tumekubaliana jamani? Tumekubaliana?
Kama kawaida Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. William Samoei Ruto ameenda kule Nyanza na nataka tuangalie ni kwa nini amefika kule Nyanza. Kuna video ambayo iko hapa hivi, amekataliwa na wana Nyanza, yaani Kenya mzima inasema Ruto must go. Hata kama amejaribu kujiforce pale hivi kwa Raila Amolo Odinga aweze kumtetea ili kuweza kurudi 2027, lakini kimeumana. Na amependa sana Nyanza because anajua only Raila Amolo Odinga yeye ndiye anaweza mtetea kuelekea 2027. Na usisahau Raila Amolo Odinga alikuwa amenyamaza wiki kama moja. Raila Amolo Odinga hajakuwa akizungumza, amekuwa chini ya maji pale ambapo hata chama chake watu wengi wamekuwa wakisema kwamba hakiko ndani ya serikali. Ukiangalia mtu kama akina Sifuna, jinsi ambavyo wamekuwa wakiongea almost 2-3 weeks ago, wamekuwa wakionyeshana kwamba hawako nyuma ya William Samoei Ruto tukielekea 2027. So huu ni mkutano ama ziara ya kuonyeshana wako pamoja, wameonekana wakitembea pamoja, wameonekana wakikula samaki pamoja, lakini kimeumana. Hata leo hii by the way wako wakutane katika mchezo wa Gor Mahia against FC Leopard, kuonyeshana uhusiano pale kati ya Waluhya na Wajaluo. Yes of course, na ni wajanja. Gor Mahia iko kwao, FC Leopard iwezi peleka kule vita. Wangetaka vizuri hiyo game wanafaa kuileta hapa Nairobi, na bado kitaumana, I'm very sure video za leo jioni zitakuwa moto moto. So wacha tuache video ya William Samoei Ruto akijaribu kujitetea kule, hata akijaribu kutetewa na Raila Amolo Odinga, lakini kimeumana. Watch this video tukiendelea.
Affordable housing. Tumekubaliana jamani? Tumekubaliana? Jambo la pili, tunaenda hapa wapi nduru ya baba jameni? Haya, mimi nataka niwaeleze. Haya, so tunaenda pale Makasembo, sawa sawa, lakini mjue mbali na hiyo affordable housing, vile vile tunajenga soko 8 mpya hapa Kisumu County. Vile vile tumeweka pesa ya kutosha ya mambo ya blue economy ili tujenge fish landing site ya hapa Kisumu. Wale majamaa wale wa ukabila na chuki mingi na kisirani mingi na hasira mingi wanataka kutupeleka kwa mambo ya siasa mfululizo. Mimi nimewaambia Tupatie nafasi, mimi na baba tuendelee na kazi bila break. Nyinyi watu wa Kisumu mnasema siasa mfululizo ama kazi bila break? Mnasema kazi bila break? Mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati eh? Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Ati Kisumu mnawaambiaje? Ati Kisumu mnawaambiaje? Wamesikia hawajasikia? Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana maono, ati kazi yao ni majina. Oh, sijui Ruto must go. Oh, sijui Kasongo. Oh, sijui one term. Oh, hawa tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Ama mnasemaje Kisumu? Tuko pamoja? These are people who have no vision. They have no plan. They have no agenda. And I want to tell you, we are going to move this country forward. Tumekubaliana Kisumu? Sema iko soko inaitwa Jubilee. Na kuna wafanyabiashara pale. Watu tunataka tuwapige jeki. Toke bottom waende up. Tuwapige jeki ya bottom up. Sasa nitakupatia milioni 3 upige hawa jeki ya bottom up. Sawa sawa? Asanteni sana watu wa Kisumu.
Ashakuja.
Eh? Anapitia wapi? Anapitia wapi?
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, nakuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.